Shalom, shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kote kule unakonisikiliza, leo tuna ndoto tatu hizi kwamba mbingu zimefunguka kwa ajili yako. Ndoto tatu, mbingu zimefunguka kwa ajili yako. Watu wengi hapa duniani tumejikuta tunahitaji tumuone Bwana akitenda miujiza, ishara na maajabu, lakini watu wengi tumekuwa hatupati hiyo fursa. Leo nataka tusome haya maandiko kabla ya kuangalia hizo ndoto. Malaki 3:10 anakuambia, leteni zaka kamili ghalani ili ikiwemo chakula cha kutosha nyumbani kwangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Lakini pia ukiacha hicho, kuna kitabu kingine kinaitwa Isaya 45:3 anakwambia, nitakupa hazina za gizani na mali za mahali pasiri palipojificha. Lakini pia ukisoma kitabu cha Isaya 60 anakwambia ataagiza mataifa wakuletee pesa wakufanikishe, na utajiri wa mataifa utakuandama na malango yako yatakuwa wazi. Lakini mwisho ukisoma Hagai 2:6-9 na kuonesha wazi wazi kwamba vitu vyote vinavyotamaniwa na mataifa vitakujia, kwa sababu pesa na dhahabu vyote ni mali ya Bwana. Sasa unapoota ndoto hizi, rafiki yangu, usipuuze, kwa sababu Mungu anataka kupandishe na kukuinua kwa spidi. Ndoto ya kwanza, mtu anaenda mbinguni. Unapoota mtu anaenda mbinguni, ishara ya kufunguliwa baraka, mafanikio, kustawi, lakini pia ni ishara ya wokovu, ni ishara ya utakatifu. Ina maana Mungu anakuasa kwamba ukiwa mtakatifu basi utauona ufalme wa mbinguni na kirahisi utaenda mbinguni. Ndoto ya pili, unapoota malaika anakupa mtoto. Mtoto ni ishara ya baraka, malaika ni ishara ya messenger of God au mtoa taarifa wa Mungu. Kwa hiyo hapa anakuwa anakuonesha kwamba Mungu amejibu maombi yako, atakufanikisha na kukustawisha. Ndoto ya tatu ni ndoto wewe ni maarufu sana ndotoni. Unapoota wewe ni maarufu sana ndotoni, ina maana ni ishara ya wazi kwamba Mungu ameshakufanya maarufu, utafahamika kitaifa na kimataifa na atalikuza jina lako. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 12:2-3 anakuambia nitalikuza jina lako, nitakufanikisha, atakayekubariki nitambariki na asiyekubariki basi nitamlaani. Kwa hiyo hayo yote Mungu anakuwa analenga kukuonesha kwamba ni mambo gani ameyafanya kwenye maisha yako. Unapoota ndoto hizi usichukulie poa, chukua hatua ya imani, mshukuru Mungu na uwe tayari kuishi maisha yale yale ambayo umeyaota, na Mungu atakubariki. Kuwa msafi, mtii Mungu na mkimbie shetani, naye atakukimbia. Lakini pia nataka nikukumbushe kwamba kuna vitabu sasa vya imani, kuna vitabu vya mahusiano na vitabu vya mafanikio au maendeleo binafsi. Vitabu hivi jumla ni 12, unauziwa kwa shilingi 5,000, utatumia kwa njia ya WhatsApp. Popote pale ulipo, usiache kutuma hiyo ili tutumie vitabu na maisha yako yasibaki kama yalivyokuwa kwenye tathnia ya imani ya kuhamisha milima na kumpenda Mungu na kujibiwa kirahisi. Lakini pia kwenye kipengele cha mahusiano, je, unataka kurudiana na mwenzi wako umeachana? Je, unataka kutengeneza ndoa yako ambayo inataka kuvunjika? Je, unataka kuishi maisha ya furaha ndani ya mahusiano? Je, unataka mchumba sahihi na unataka ndoa kuliko kila wakati unachezewa, unapotezewa muda au watu unaowapata wanakuumiza? Au una maumivu ya mapenzi, unahitaji uishi maisha ya furaha, amani na kumtanguliza Mungu, basi usiache kututafuta. Au yawezekana ni mtu ambaye unahitaji mafanikio, unahitaji uwe tajiri, unahitaji uondoke na umaskini, basi usiache kututafuta. Au unahitaji upate imani kubwa ya kuweza kumpendeza Mungu ili mwisho ufanikiwe na kuja kwenda mbinguni, usiache kututafuta. Tumejipanga kwa ajili yako. Mungu ameshatupa neema ya kukusaidia kwa jina la Yesu, na Yesu atakuponya na kukubariki na kukufanikisha. We love you guys. Thank you Jesus. Thank you for your people. Asante kwa ajili ya watu wako. Mungu walinde na kuwabariki in Jesus mighty name. Amen. Shalom.